Kupitia mahojiano na Dozen Selection, mrembo 20 amefunguka bwana, ameweka wazi, ametoa manyamanyama yake ya kuwapamba Wanyakyusa kwamba hizi ndo sifa za mwanamke wa Kinyakyusa, hizi ndo sifa ambazo binti wa Kinyakyusa anazo. Kwa hiyo wanaume, kama unatafuta pisi ya Kinyakyusa, basi hakikisha kwamba unafahamu hizi sifa ambazo 20 ameamua kuzidondosha kupitia Dozen Selection. Shout out kwao, lakini pia niambie wewe hapo kama ni Mnyakyusa ama ni mtu ambaye umesikia sifa za Kinyakyusa. Je, hizi alizotaja 20 zinaendana na hizo ambazo wewe unazifahamu, ama kama wewe ni Mnyakyusa marafiale kabisa unaweza ukathibitisha kwamba bwana 20 yuko sahihi au 20 amezingua vitu fulani. Msikilize 20 kwa sifa za wanawake wa Kinyakyusa.
Kwanza wanakuwaga na miili, wana mashepu, and then wanakuwaga na hivi visura fulani hivi kama vikubwa sio vikubwa, vidogo sio vidogo, yani havieleweki, yani sijui nikwambieje, wazuri. Na vile vile wana akili jamani, wanajua wanachokitaka, yani
Akili za darasani, maisha.
Za maisha. Unaweza ukaa pia akili za darasani na usifanye kazi. Wana akili, nafikiri kote kote, za maisha na darasani pia. Yeah.
Kuoa vipi? Hawafai kabisa.
Wanafaa kuolewa tena sana. Hata mimi I'm looking forward to that.
Nani?
Eh, mimi?
Nani anaweza kukuoa sasa hivi?
Ninaye mpenzi wangu atanioa siku moja.
Ana mpenzi sawa, yupo sasa hivi. Ulizingatia nini mpaka wewe naye?
Nizingatie nini?
Kama ni vipengele vingi sana kwamba mpaka wewe aje kuwa na wewe kuna vitu fulani unavihitaji hivyo. Watu wakiangalia Tweni huyu hapa, siwezi hata kumfuata huyu.
Amna vile tu tulibond nini na nini, ameonyesha compassion 1 2 3, vitu fulani tupo navyo sawa kwa pamoja. Unasema in common. Yes.
Range lini?
Range lini atanunulia? Nitanunua mwenyewe.
Ama huko kwenye mizuka hiyo range kabisa.
Na haya marange ambayo tunachukua South Africa afu kisha tunaenda kuyalipia boda nani, eh? Yeah, sure, nitanunua moja.